Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatusisitiza kuweka mazingira wezeshi na rafiki katika ufanyaji biashara, uendelezaji viwanda katika jamii, Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika kufanya hivyo, sera yetu ya viwanda inahitaji kuwe na ushindani ndani ya soko. Kwa hiyo tunabaini miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea kutokuwa na ushindani halali ndani ya soko ni uwepo wa bidhaa bandia. Na leo CTI wameamua kuijadili mada hii kwa kina, kuona nini kinasababisha uwepo wa bidhaa bandia, nini kinapelekea kuwepo kwa wingi wa bidhaa bandia ndani ya masoko yetu ya bidhaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mambo mengine, ndani ya mjadala huu tumeweza kuona kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vitapelekea kuto kuwepo kwa bidhaa bandia ni ushirikishwaji wa wananchi, ushirikishwaji wa wenye viwanda, lakini kubwa zaidi matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. ICT imedhihirisha kwamba ni miongoni mwa tools zinazoweza kupelekea uondoshwaji, inaweza kupelekea vita dhidi ya bidhaa bandia kuwa ni vita rahisi. Kwa hiyo matumizi ya TEHAMA pamoja na mambo mengine leo imejadiliwa na kuonekana kwamba ni kitu ambacho kinaweza kupelekea bidhaa bandia kutokuwepo sokoni. Zaidi ya hapo, mjadala umejikita kwenye sera za viwanda, mjadala umejikita kwenye ubora wa viwanda, lakini pia mjadala umejikita katika fursa zinazowezeshwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendeleza sekta ya viwanda, lakini pia katika upatikanaji wa bidhaa bora katika soko la bidhaa Tanzania. Kwa ujumla, mkutano mkuu bado haujaanza, tunatarajia utaanza hapo baadaye mchana, lakini symposium imemalizika na wajumbe wameweza kuelewa kwa kina dhana nzima ya bidhaa bandia na jinsi ya kuidhibiti kwenye soko la bidhaa Tanzania, ili mlaji aweze kupata bidhaa bora, serikali iweze kupata mapato stahiki, lakini pia huduma katika jamii ziweze kuimarika.
Viwanda vyetu ili vifanikiwe vinahitaji kuuza, ili viweze kuendelea, viweze kutuletea ajira. Sasa pale ambapo pana bidhaa bandia, basi viwanda kusema kweli vinapata tabu, kwa maana haviwezi kupata faida ile ambayo inatarajiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mazungumzo ya kusaidiana jinsi gani ambavyo tunaweza tukapambana na bidhaa bandia. Na kubwa ambalo limezungumzwa na ningependa nisisitize ni kwamba sisi kama wenye viwanda, kwa sababu sisi ndio wenye bidhaa, tuna wajibu mkubwa sana wa kupambana na bidhaa bandia. Moja, kwanza kuelezea hao ambao wanatumia bidhaa, bidhaa ambayo ni halali ni ipi na madhara yake ni yapi, na kadhalika. Huo ni wajibu wetu. Lakini pili, tunajuana kwenye kufanya biashara, tusisubiri mpaka hali imeharibika alafu tukatemea mwingine atatufanyia kazi. Kwa hiyo ambalo tumekubaliana ni kwamba sisi tuwe mstari wa mbele pale ambapo tunaona bidhaa sio halali, ni bandia, basi tutoe taarifa. Na jingine ambalo tumekubaliana ni kwamba ili sisi wenyewe tuwe na uhalali wa kusema bidhaa fulani ni bandia, basi zile bidhaa zetu zenyewe pia tuziandikishe, tuziregister. Huwezi kusema bidhaa ile ni bandia wakati hiyo yako ambayo sio bandia haijakuwa registered.
Swala la udhibiti bidhaa bandia sio la Tume ya Ushindani peke yake, na wao wana wajibu wa kujihusisha na kutengeneza mazingira sahihi, hasa wanapotengeneza zile bidhaa zao, kuhakikisha kuna viashiria ambavyo vya wazi ambavyo vitaweza kuwasaidia watumiaji au wanaokula hizo bidhaa zao waweze kutambua, kutofautisha kati ya bidhaa halali na bidhaa sio halali, na vile vile hata kuwaelimisha kuweza kujua kama sasa soko limechafuka au soko lao liko salama.